Miongoni mwa vitu ambavyo vina trend sasa hivi katika social networks mbalimbali nchini Tanzania ni pamoja na issue ambayo inamhusu star wa muziki wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Young Dee au Young Dar es Salaam. Young Dee siku ya leo zimesambaa picha zake ambazo zinamuonyesha akiwa na binti moja mrembo sana na inaonekana kama wako kanisani. Zikaibua sitofahamu miongoni mwa wadau wa tasnia ya burudani wakijaribu kujiuliza, je, ni kweli Young Dee amefunga ndoa na huyo mrembo au basi ni kiki kwamba kuna ngoma mpya ambayo inatarajia kuja? Hili limekuwa ni swali ambalo wadau wa burudani wamekosa majibu kabisa. Wapo watu wanaokuja na hoja ya kwamba Young Dee amefunga ndoa na mwanadada ambaye anaonekana naye kwenye hizi picha ambazo zinaonekana kama ambavyo unaona, lakini baadhi ya watu wakaja kwamba hii ni kiki, kwamba huenda kuna ngoma ambayo inakuja. Ikumbukwe hivi karibuni tu Young Dee alitangaza kuwa ameanzisha kampuni yake rasmi ya mziki ambayo itakuwa inadili pamoja na kuwasimamia wasanii wengine akiwepo yeye mwenyewe pamoja na kujisimamia yeye mwenyewe. Na moja ya stori zake za karibu alisema miongoni mwa vitu ambavyo anavitamani kuvifanya katika management yake hiyo ni pamoja na kumanage msanii mwenzie ambaye ni mshindani wake katika aina ya muziki wanaofanya, muziki wa hip hop. Hapa namzungumzia Young Killer ambaye anafahamika sana kama Msodoki. Habari Kwanza inaendelea kulifuatilia kwa ukaribu swala hili ili kuweza kufahamu kwamba hii ni kiki au ni kweli Young Dee amefunga ndoa na mrembo ambaye anaonekana naye katika picha.